Mimi nasema tena nilikuwa namwambia.
Nyinyi hebu tulia kwanza. Mimi najua nyinyi wote mna shida. Shida yenu naijua. Mwenyekiti wa miraba minne nipo itaisha. Shamte Kabilingi najua shida zenu, najua. Na kama wanaume tulivyoongea kwenye kikao kilichopita kwamba kila mfanyakazi wa kike katika hichi kijiji, mimi si ndo mwenyekiti, vyumba vyao visifungwe usiku. Kusifungwe usiku. Hawa watu hawatakiwi kulala hivi hivi, lazima vyumba viwe wazi, tuingie tuishi humo ndani. Na hali kadhalika mimi ningependelea visiwe kabisa na vitasa.
Nyie
Kabilingi, sikiliza, sikiliza mama, sikiliza, sikiliza. Kabilingi juzi kanipigia simu kanishauri, nikaelewa sana ushauri wake. Nikwambia nisemaje? Kwamba kanishauri nikamsikiliza ujue. Nikamsikiliza, sema nimeshaurika. Nimeshaurika.
Kwamba
kaniambia kwamba kila mwanamke wetu hadi mke wangu mimi mwenyekiti tunawapa suspension wanarudi kijijini.
ndio Ndio, asante.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Njoo, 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 njoo. Unajua kwa sababu gani? Ili wanawake wafanya kazi waweze kupata uzoefu. Unajua mfanyakazi akipanda cheo anakuwa nani? Wache waende kijijini.
Wewe mwenyekiti, na mkeo ulipewa bure.
Nini?
Mkeo ulipewa bure.
Anarudi nyumbani. Wame expire kama nini? Wame expire kama nini?
Hatuendi. Hatuendi. Mwenyekiti upumbavu huu.
Utahama mji huu na utahama mji. Tokeni kwa mwenyekiti, tokeni hapa, tokeni.
Tunaondoka.
Waone mlivyokauka. Unafikiri mimi nije chumbani kwenu? Naenda kwa wafanyakazi.